Jaribu gani ambalo sisi tunaweza kulipitia Yesu hajalipitia? Jaribu gani? Njaa. Yesu aliona njaa. Kukataliwa. Yesu alikataliwa kweli kweli. Yesu alikuwa tu si kukataliwa, anatafutwa uawe. Sheria inapita kuua vitoto vyote, lakini anatafutwa nani? Tafutwa Yesu. Habari ya kusalitiwa, Yesu anasalitiwa na mtu wa karibu sana aliyempenda, anaishi naye kila siku. Yesu, habari ya kuzushiwa, Yesu amezushiwa kuliko mtu mwingine, mpaka anaambiwa unafanya miujiza kwa uwezo wa shetani Beelzebub. Yesu ameyapitia, lakini anasema jamani, jitieni moyo, kama mimi nimeshinda na wewe utashinda tu. Usibadilike, usibadilike, usibadilike. Hayo yote hayana budi kuja, lakini katika hayo yote usibadilike. Nakumbuka siku moja mtumishi mmoja akasema, jaribu hili limekuwa zito, limekuwa hivi na hivi, yaani hata Mungu mwenyewe anaona limekuwa zito, limenizidi. Mungu haoni hivyo. Mungu anasema hivi, sijamwachia mtu jaribu linalozidi imani yake. Mungu alikuwa anakuona una uwezo wa kushinda. Jitie moyo, amka, usibadilike, kaa kwenye ile njia ya Mungu tu, ili wewe uonekane umekomaa, uonekane umekuwa mbele za Mungu. Una uwezo wa kustahimili mazingira yoyote, ukabaki na ile sauti ya Mungu, ili uonekane umekomaa. Sio jinsi unavyohubiri, sio jinsi unavyoimba, sio jinsi unavyoshuhudia watu, lakini ili uonekane umekomaa ni mtu mwenye lugha moja katika majira yote. Lazima tuwe kama Ibrahimu, ana lugha moja tu ya kumwamini Mungu. Iwe ni jangwani atamwamini Mungu, iwe ni mke tasa atamwamini Mungu, iwe anazunguka na njaa atamwamini Mungu. Kuna kipindi Ibrahimu anamchukua mke wake wanaenda Misri, njaa ni kali. Katika hayo yote bado anaisikiliza sauti ya Mungu. Wanarudi, anasikiliza sauti ya Mungu. Wanavamiwa na maadui, hakulalamika kwamba mbona Mungu umenileta huku, mbona Mungu nayapitia haya, mbona Mungu ulisema. Hakulalamika Ibrahim, alikaa kwenye sauti ya Mungu katika mazingira yoyote. Hiyo ndiyo neema ambayo tunayo watu tuliookoka. Baki kwenye mazingira hayo siku zote.